Taifa Stars mbali na nyumbani wamekwenda pale Kongo dhidi ya Kongo wenyewe ambao ndio watakuwa wenyeji. Mchezo huu pia tunauzungumziaje?
Kuna timu mbili ambazo huwa zinanishangaza sana. Kuna timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Alafu kuna Yanga. Hawa watu wawili ni kama wana ugomvi na uwanja wa Mkapa. Simba anacheza vizuri sana akiwa nyumbani. Stars na Yanga nyumbani huwa wanashinda, lakini hawako vizuri sana wakiwa nyumbani. Stars na Yanga. Lakini ugenini Stars kashinda, kapata sare nyumbani na Ethiopia. Yanga wakati mwingine anaweza ka struggle hapa akaenda kushinda ugenini. Yupo ugenini Stars huwa sina pressure. Sina pressure kwa sababu huwa hawana deni kule. Wanaenda kudeliver, wanaenda kucheza mechi wakiwa na calmness kubwa sana. Tofauti na wakicheza hapa nyumbani. Kumekuwa na kelele nyingi sana. Ni mechi ambayo ni ngumu. Unaenda kucheza na Kongo ambayo yuko nafasi ya 58 kwenye viwango vya ubora vya FIFA. Alama points 1418. Stars yuko nafasi ya 118 kwenye viwango vya ubora vya FIFA. Zaidi ya mara mbili na point kadhaa na Kongo. Kongo wana wachezaji wengi kutokea nje ya nchi. Wana kocha mzoefu Sébastien Desabre ambaye amefundisha Cranes, amefundisha Nkana, amefundisha timu nyingi, ana uzoefu na soka la Afrika. Kwa game ina vitu vingi. Lakini ni rematch. AFCON tulitoka suluhu. Leo tunakuja kukutana tena. Mechi ambayo kuna watu wanafahamiana vyema. Henock Inonga, Fiston Mayele. Mbwana anarejea nyumbani Kongo, kwa sababu Kongo Mbwana ndo nyumbani kwake. Mfalme mkubwa sana TP Mazembe, mfalme mkubwa Kongo nzima Mbwana Samatta Popa. Kwa hiyo ni game ambayo ni kama dada na kaka. Ni mechi ambayo Kongo ana alama 6, anahitaji 3 ashike 9, ana hakika kwenda Morocco. Stars ana alama 4, anahitaji 3 afikishe 7, amshushe top group, aje amalize kazi nyumbani afikishe 10. Kwa hiyo ni kundi ambalo liko tricky, ni kundi ambalo lina maswali mengi sana, lakini mimi naamini Stars akiwa ugenini huwa anampa 60% ya kushinda au sare.
Mbali na kikosi kitakavyopangwa, lakini unaamini moja kwa moja anaweza kupata matokeo?
Of course, kocha Hemed Morocco nafikiri aki-excel kwenye lineup naamini atafanya vizuri aki-excel kwenye lineup, kwa maana akipanga kikosi ambacho kinaweza kwenda kutupa matokeo. Mimi naamini kwanza inabidi leo sio game ya kwenda kushambulia. Ni game ambayo kwanza kuwa na nidhamu kubwa sana kwenye kujilinda, ili tusiruhusu makosa ya bao la mapema. Ukiruhusu mapema umemaliza, umefungwa. Kwa lazima kwanza tukubali kwamba tuwe na defensive minded hasa katika first half, second half tukafunguke, lakini kwa tahadhari kubwa ili kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo defensive minded, kwanza kuwa na back four, mabeki wanne, back three haijawahi kutulipa. Sio kwenye club levels, sio kwenye timu ya taifa. Cheza mabeki wanne, viungo wawili wakabaji. Shusha Adolf Mtasingwa, shusha Himid Mao pale. Majino mawili, juu weka Muda, weka Fei, weka Muda, weka Fei. Unaweza ukaangalia pia Kibu anaweza kaingia kwenye equation, ama Mbwana anatakiwa aanze kwenye ile tatu ya juu. Mbwana, Fei, Muda, Mzize akamaliza, inaweza ikawezekana. Ama Kibu anaweza kaingia akicheza 4-3-3, kwa maana aende na Mtasingwa, Fei, Mudathiri. Aje Mbwana, Kibu na Mzize pale amalize.
Kukosekana kwa Abdulrazak Hamza haiwezi kuleta athari kwa namna yoyote ile, kuzingatia kocha ndiye.
Yeah, of course. Haiwezi kwa sababu Abdullah hajacheza national team kwa muda sana. Alafu defense ya national team ni Ibra Bacca na Dickson Job ambao wanacheza Young Africans. Mimi sikuona kama angeenda hata kwenda kumtumia. Sikuona, licha kwamba ameperform sana na Simba. Sikumuona kama Ed Morocco angeenda kumtumia Abdulrazak Hamza kwenye ile squad. Sikumuona kama angeenda kwenda kudisturb Dickson Job na Ibra Bacca. Sikuona. Labda itachukua muda 2 to 3 call-ups ambazo anaweza akaingia na consistency yake kwenye club, anaweza akaenda kupata nafasi ama mmoja akiumia. Lakini kwa namna ambavyo Bacca na Job wanavyocheza, standard waliokuwa nayo, quality waliokuwa nayo, ukijumlisha na chemistry, inahitaji ukichaa wa hali ya juu sana ili uweze kutoa na kumjaribu beki mwingine pale.
Unaiona Stars ikitinga AFCON Morocco pale
Obviously, bila shaka mimi naiona nafasi yao.
100%?
Yani naona Kongo na Stars wakiondoka.
Nikushukuru sana Farhan.
Asante sana.
Uje ofisini.
Nitakuja. Kuna nini?
Wewe ukija utajua.
Au nije kwako.
Kokote. Mwanamichezo huyo ni Farhan, alikuwa akipita hapa na mechi uchambuzi kuelekea mchezo wa Star dhidi ya Kongo pale kwenye uwanja wa Kongo, mchezo ambao unahusisha kufuzu AFCON pale Morocco. Mimi ni Latifa, nyuma hapo ni Maganga na hii ni Mpenja TV. Tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa maji ya GSM. Popote pale ulipo hakikisha unapata maji ya GSM, bila kusahau Jiboost Energy Drink.